Yaani yafanya kazi mpaka akaja akataka
Ehe.
pale akaua pale.
Ehe.
Alivyoua si ndo aliua, si ndio? Akatoroka.
Ehe.
Yasemekana hivyo imeenda inaenda, alafu akapanda juu juu. Sasa hapo nataka kuuliza hiyo swali. Alafu kwa hichi kitabu chako kitakatifu kimeandikwa "Do not kill."
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Musa mwenyewe alijua ametenda dhambi wakati aliua yule Mmisri katika kicha hizo, alijua amefanya dhambi, na wakati alijua hiyo itajulikana, aliona jambo ambalo atakalolifanya ni kutoroka, kwa maana hata yeye atafanya nini? Atauawa. Akaenda pale kwa Jethro akachunga pale wanyama wake muda wa miaka 40.
Sheba.
Lakini hiyo ilikuwa mpango wa Mungu ayampeleke pale, kwa maana Musa alikuwa akidhani ukombozi utapatikana kwa njia ya kuangamisha, lakini ikawa hiyo sio makusudi ya Mungu. Mungu akaamua kwanza, kama wewe ukiwa na hasira unaua mtu hapo hapo. Mungu akaona sasa akiamua kutumia huyu mtu akisikia hasira hata wengine watakufa tu. Akaenda akafundishwa kulisha, akalisha wale wanyama. Mnyama akiumia anajua yule ameumia, tiba ambazo ama vile anavyofaa kuhudumiwa. Akakaa nao kipindi cha miaka 40. Kwanza Musa aliweza kusoma katika shule aliweza kusoma shule huko Misri muda wa miaka 40 pale. Aliweza kukaa pale muda wa miaka 40. Na kwanza ningeomba tuweze kuenda katika Waibrania. Soma katika Waibrania 11 mstari wa 24.
Sheba.
Hebrews chapter 11 verse 24. Ningeomba uweke hiyo nini kwa pamoja.
Tugeuze dogo. Chukua macheni.
Wache.
Dogo geuze.
Endelea.
Sawa, soma.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo,
Endelea. Ehe. Ehe. Ehe.
akihesabu ya kuwa
Ehe.
kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tuliweza kuangalia, ndipo Mungu alienda, aliweza kumtokea Musa, akaongea na yeye pale akiwa anachunga pale wanyama wa Jethro. Na Mungu wakati aliweza kumtokea, aliweza kunena naye na akaweza kumtuma pale katika Misri aende kukomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna jambo lingine ambalo nimeweza kukumbuka kuhusiana na kisa hichi za Moses. Ningeomba uweze kusoma kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 4. Hilo jambo limeweza kutumika sana hadi watu wengine wanatoa viatu wakiingia sijui kanisani, wengine sijui wakiingia misikitini wanatoa viatu wanaingia.
Holy place.
Hawajui hii nini ilitoka wapi. Wengine wanasema ni Musa alitoa viatu.
Pali patakatifu.
Sikia sasa majibu kamili kuhusiana na jambo hili la kutoa viatu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka 4 mstari 3 mstari wa 4. Hata hilo jambo tuweze kuelimika, tuweze kuelimishwa na maandiko ya Mungu.
Kamera imeniangalia.
Soma andiko.
Bwana alipoona ya kuwa
Bwana alipoona Musa ya kuwa
amegeuka ili atazame,
amegeuka ili aweze kutazama, endelea.
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Weni makini we
Ndungu.
rafiki.
Ndugu,
Tunasoma andiko gani? Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 4. Hiyo ndio andiko inatumiwa sana. Watu wanatoa viatu wakisema haufai kuomba ukiwa na viatu.
Sijui wanachukua tu maandiko juu juu. Soma andiko.
Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijito, akasema, Musa, Musa.
Ehe. Endelea. Ehe. Akasema Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Akasema mimi hapa. Endelea.
Naye akasema, usikaribie mahali hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Naye akasema ehe, vua viatu kutoka miguuni mwako. Endelea.
maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Huko. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Musa akaweza kuruhusiwa kutoa nini? Kutoa viatu. Unajua kutoa viatu ilikuwa desturi ya wana wa Israeli. Unajua hiyo?
Ah.
Ajui.
Yaani kutoa viatu ilikuwa desturi ya Israeli na si mambo ya kuabudu. Walikuwa wakitoa viatu kwa mujibu. Kwa ukiingia kitabu cha Ruthu chapter 4 verse 7, kwa mujibu wa kukomboa kiatu.
Ukichinja
Ukiona mtu amekutolea kiatu, anakuahindia, atafanya, atakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa mujibu wa kutoa kiatu.
atagombani.
Sasa Musa alikuwa akitoa kiatu akidhihirisha kwamba ataenda pale Misri na ataweza kuwakomboa wana wa Israeli pale na kuwapeleka Kanani.
Oh.
Kitabu cha Ruthu chapter 4 verse 7. Kiatu kilikuwa kikitolewa mtu, ukiwekea mtu ahadi ya ukombozi unamtolea kiatu. Na hiyo ilikuwa desturi. Ndivyo kwa maana hata pale Musa unaona alitoa.
Ukiona hivyo
Soma andiko kitabu cha Ruthu chapter 4 verse 7.
Basi hii ilikuwa desturi zamani za kale
Kukarisa.
Silikuwa nini?
Mchezo kukarisa ile
Ilikuwa desturi za zamani wakati huo,
katika Israeli
Na ni katika Israeli. Desturi gani?
kwa habari ya kukomboa
Kwa habari ya kukomboa
na kubadiliana,
na kufanya nini?
kubadilia.
Kwa ajili ya kukomboa,
Ndio.
ili kuyahakikisha yote.
ili kuhakikisha yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kiatu ukitoa walikuwa wanaahidiana, unatoa kiatu, na hiyo ilikuwa desturi. Sasa wakati Mungu alitokea Musa, hiyo ilikuwa desturi kwa Israeli.
Wa hapa, wa kwa wa hapa, wa hapa.
Na ukiahidia mtu utaweza kukomboa, unamtolea kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kwa maana Musa alitoa, na wakati aliweza kutoa, aliweza yani ni kama kujidhihirisha kwa Mungu kwamba wewe uko tayari kukomboa wana wa Israeli na uko tayari kufuata ama kuahidiana kweli, yani kukubali hayo Mungu anakuambia utayatimisha kweli, unaondoa kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu ya sijui kuomba,
Huko kutoa kiatu
hiyo ni kuapa, hiyo ni kwa ajili ya kiapo.
ni ku hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kwa maana unaambiwa ndipo kwa maana unaambiwa usikose kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema ni mahali patakatifu, mahali patakatifu hufai kuingia na viatu. Yaani watu wanaleta wanasoma maandiko wanaleta dhana zao, si ndio? Na watu wanapotea. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 soma mstari wa 5. Tuone mahali patakatifu mtu anaambiwa tuangalie mtu anaitwa Petro anaambiwa vaa kiatu. Wakati malaika wa Mungu amejitokea mwangaza wa mbingu, yani wakati mahali, soma andiko Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 tukiendelea. Na ndivyo kwa maana hata ukienda kwa Uislamu hakuna andiko ndani ya Qurani kuanzia Suratul Fatiha hadi Suratul Nas inayosema mtu aondoe kiatu endapo kusoma, aingiapo kuswali. Hakuna.
Wala pangi na nyumba. Kwa nyumba zako nyuma kwa viatu nje.
Utaibwaga.
Hiyo ni watu tu, lakini si maandiko.
Na hapo
Ha?
Hiyo si ibada. Unajua wengine wamechukua kama ibada. Hata kuingia kanisani unasema kanisani ni takatifu, sifai kuingia na viatu. Hiyo ni dhana za watu. Soma andiko.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Endelea.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro akiwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Ehe. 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 Endelea.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Sikia malaika akitokea huyu na ako gerezani. Wakati alimtokea kukakuwa nini?
nuru ikammulika.
Nuru ikamulika, yaani utukufu wa mbinguni. Hapo kukawa patakatifu. Ile nuru ikamulika, yaani utakatifu wa mbinguni. Endelea.
Mwangaza.